Taarifa ya habari.
Na hii ni taarifa ya habari inayotangazia kutoka Radio One Studio. Msomaji wenu jioni hii ya leo ni Charles Hilary. Habari kamili. Mamia ya watu juzi walikusanyika katika ukumbi wa Meza Runa ulioko Arusha nchini Tanzania kwa ajili ya kusherehekea harusi ya vijana wawili. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kila kiongozi alipata fursa ya kuweza kutoa yake machache. Bwana Raji Fredi Masaku ana taarifa zaidi.
Wakati hayo yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika sherehe hiyo, na hapa Spika wa Bunge Mama Makinda anaeleza, tumsikilize.
Waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba ukae chini tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa ikaonekana Mheshimiwa Tundu Lissu unasema hili, Mheshimiwa Mnyika, huu ni utaratibu wa wapi? Tunapojadili hoja, get to the point kwenye hoja muhimu. Tumeelewana ndugu zangu?
Lakini wakati hayo yakiendelea, ndipo spika alipopeleka swali kwa Mheshimiwa John Samuel Malecela kutaka kujua kwa nini harusi imefana.
Tunaendelea, Mheshimiwa John Samuel Malecela, swali nyongeza.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha, kwa maana kijana huyu anajua kuoa, kuacha ajui kamwe, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nikiwa kama mzee Malecela, naomba niwashukuru wageni waalikwa na wanakamati kwa kujitoa, na sisi kama viongozi tunathamini mchango wetu. Baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Spika.
Asante, tunaendelea.
Wakati hayo yakiendelea, ndipo tulipokwenda kumsikia mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi. Bwana Mengi hakusita kusema alikuwa na haya, hebu tumsikie.
Kwa kweli naomba nishukuru kabisa serikali kwa kunialika kwenye hafla fupi, lakini jambo kama hili limekuwa jambo la msingi na la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumekuwa ni kitu kimoja. Baada ya kutamka hayo, naomba niseme asante. Asante. Sasa mheshimiwa, nimwalike Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda, majibu kwa ufupi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, ikitokea mtu amefanya fujo na ameambiwa asifanye hiki, akaamua na yeye kukaidi, atapigwa tu. Mara maana hakuna namna nyingine tunayoweza kuifanya. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, ninaomba nashukuru sana waheshimiwa wageni waalikwa kwa kazi kubwa wanayoifanya. Baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha.
Asante, tunaendelea.
Wakati hayo pia yakiendelea, tulikwenda sasa kumsikiliza si mwingine ni Mheshimiwa Rais wa awamu ya nne mstaafu Dkt. Mrisho Jakaya Kikwete. Hakusita kusema alikuwa na haya. Tumsikie Bwana Kikwete alieleza.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Kamanda wa Polisi, Kamati ya Ulinzi na Usalama, pamoja na viongozi wenzangu, lakini pengine mimi niseme tu kwenye mambo kama haya bwana, kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kazi tulionayo mbele yetu sio ndogo, ni kazi kubwa, na sio wa kweli
tuna kauli moja,
Sema mgagea na upo hali wali mkavu bwana. Kwa hiyo nimpongeze sana kijana kwa heshima kubwa aliyowapa wazazi wake na kwa mapenzi tu ya kuweza kutuonesha kwamba wao ni kitu kimoja, nchi moja, ni jamaa moja. Lakini pengine mimi niombe bwana, si marais tukiwa ngera chini hii bwana, si watu wakubwa. Haya mambo yamo kweli kweli haya. La mwisho niwashukuru tu waheshimiwa wageni walikuwa kwa kazi kubwa. Baada ya kutamka hayo, seme Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania. Asante kwa kunisikiliza. Mara hayo yakiendelea, pia tulikwenda kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hakusita kusema alikuwa na haya mzee wa tinga tinga.
Tumsikie.
Mheshimiwa Spika, nataka niwaombe Watanzania wenzangu, kwa sababu hata ile barabara inayotoka Dar es Salaam kupita Chalinze tumejenga kwa kilomita 1965. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa sababu Mheshimiwa Spika, ni kweli katika jiji la Arusha barabara zimekuwa ni chache sana. Na nataka niseme hayo kwa sababu shida za Watanzania ninazifahamu. Na kuna wakati fulani mtu anakwenda kukodi kumbi, analipa fedha alafu anawekewa na masharti ajabu ajabu, anaambiwa mwisho saa 6. Serikali ya Magufuli, haya mambo nitalala nayo mbele mimi haya. Nasema uongo ndugu zangu? Na nataka